Hakuna kitu chepesi utakifanya kwenye mitandao yako ya Facebook pamoja na Instagram na kikakuletea matokeo ambayo ni mazuri. Yaani huwezi ukafanya kitu chepesi ukategemea kwamba kitakupa matokeo ambayo ni mazuri kwenye matangazo yako. Ha? Na vitu vyepesi nazungumzia nini? Kitu cha kwanza ni namna ya ufanyaji wa matangazo. Wewe una boost kwa sababu boost ni rahisi, kila mtu anaweza akafanya. Unatumia Meta Business Suite kwa sababu kila mtu anaweza akafanya, au Meta Ads, Meta Ads Manager. Unatumia ile Meta Ads Manager ya kwenye application ya simu kwa sababu kila mtu anaweza akainstall kwenye simu yake na akabonyeza bonyeza akarun tangazo lake. Lakini vile vile hapa tunasema unapeleka wateja wako WhatsApp. WhatsApp ni rahisi, kila mtu anaweza akaweka pale WhatsApp wateja wakaenda. Unapeleka watu wakaview profile yako, profile visit wale profile visit, kila mtu anao uwezo wa kuja kuclick kwenye profile yako na akaangalia vitu ambavyo vinavifanya. Kwa hivi vyote hivi ni vitu ambavyo haviwezi vikakupeleka popote kwa sababu ni simple kuvifanya, ndio maana hata wewe unaendelea kuvifanya na wakati unaelewa kabisa kwamba havikupi matokeo mazuri. Sasa kitu gani ambacho unataka kukifanya? Wewe unatakiwa kuachana nayo, boost achana nayo, sijui hiyo ya kutumia Meta Business Suite achana nayo, sijui kutumia hii application ya kwenye simu achana nayo, kupeleka wateja WhatsApp achana nayo, kufanya watu waende kwenye profile yako na wakati una malengo ya kuuza achana nayo. Kitu pekee unachotakiwa kufanya, hakikisha unatengeneza kitu ambacho una uhakika kina uwezo wa kukupa matokeo ambayo ni mazuri. Mfano mdogo tu, hizi zote ukizifanyia kwenye Facebook Ads Manager, ile ya kwenye website kabisa Facebook Ads Manager, ni vitu ambavyo utavifanya kwa uhakika zaidi, kwa sababu kule utakutana na option nyingi ambazo zinakutaka wewe uwe mtaalamu, na the more unavyokuwa mtaalamu wa kufanya matangazo ndivyo hivyo the more ambavyo unakuwa unatengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kizuri, lakini kitu ambacho kitakuwa kina uhakika mzuri wa kufanya biashara yako ikaenda mbele katika namna ambayo inakuwa ni sahihi, tofauti na kama unafanya vitu vyepesi vyepesi ambavyo kila mtu anaweza akafanya, hakuna kitu utapata. Utaishia kupoteza muda wako, utaishia kupoteza pesa zako na utapoteza vitu vingi zaidi ambavyo pengine ungeweza kuvitumia na vikakupa matokeo ambayo ni mazuri. Kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo ya Facebook pamoja na Instagram kwa usahihi, niandikie katika comment nataka, nami nitakupa nafasi ya kujifunza bila changamoto yoyote.